Donrugi.
Tulipoishia sehemu ya 4 ni baada ya Nancy kumfahamu Joffrey. Sasa tuendelee. Wewe Joffrey, una akili gani? Mbona unacheza na hisia za watu? Nancy aliongea. Sasa wewe unamtaka mdogo wangu au unamtaka Adela? Mbona sikuelewi? Unahisi unaweza kumpata Nisha kirahisi kama unavyofikiria? Joffrey aliongea na kuondoka zake. Nancy akiwa bado amesimama aliwaza, huyu ndiye kaka yake Nisha kweli? Freddy akiwa kitaa alikutana na Joffrey. Jamaa Adela kagoma na yule mjinga sijui Nancy nimemfahamu, alafu anamtaka Nisha. Joffrey aliongea, ha? Nisha tena sasa Adela kumbe anapoteza muda, si ndio? Freddy aliongea akiwa anacheka. Hapo ndio patamu, kwa sababu nitazidi kukupamba kwa Nisha ili akupende zaidi, ili Nancy amkose. Na kuhusu Adela naachana naye kwa sababu jamaa alivyonikuta na Adela hakunifahamu kama mimi ndo Joffrey. Akaanza kufunguka kuhusu Adela kumnyang'anya sijui mpenzi wake Asha. Kwa hiyo Asha atakuwa ananitaka. Kwa hiyo acha nirudi kwa Asha mpenzi wako wa zamani ili tuwaumize Nancy kwa kumkosa Nisha na Adela kumkosa Nancy. Joffrey aliongea, wote wakacheka na kuondoka. Joffrey alimfuata Asha nyumbani, lakini kabla hajafika walikutana na kuanza kuongea. Asha alikataa na kusema, mwanaume ninayempenda ni Nancy pekee, wewe ndiye kabisa siwezi hata kukukumbuka. Asha aliongea, ha, hujui kama Nancy yupo na Adela? Wewe hauwezi kumpata Nancy, labda Adela afe, na kama akifa bado yupo Nisha na Nisha hawezi kufa. Joffrey aliongea na kuondoka zake. Asha alibaki na mawazo, lakini kabla Joffrey hajafika mbali, sauti ya Nancy ilisikika. Siwezi kamwe kuwa na roho mbaya kama ya kwako, na siwezi kuwa na Adela mnafiki hata siku moja, na siwezi kumkataa ili usimpate, japo siwezi kumpenda kamwe. Kwa hiyo Nisha utampataje wakati mimi ndiye kila kitu pale kama kaka? Joffrey aliongea. Wewe ni kaka mjinga, kwa sababu rafiki yako hawezi kutembea na dada yako kama sio uchizi ni nini? Kama unamhitaji Adela, sema nitakusaidia, lakini na wewe unifanyie mpango kwa Nisha. Nancy aliongea. Joffrey akicheka, wewe chizi kweli. Kisha akaondoka. Asha alikuwa akidondokwa na machozi huku akiyafuta na mikono bila kumaliza. Nancy alienda kumfuta machozi, lakini Asha alikataa. Ushawahi kuona wapi muuaji akakabidhiwa maiti aizike? Asha aliongea kisha akaondoka. Nancy aliwaza, lakini akaondoka na yeye pia. Joffrey akiwa na Freddy alimwambia, Nancy kasema kitu na hisi cha kweli kabisa. Kitu gani? Freddy akauliza. Wewe ni rafiki mnafiki. Kwa nini utoki na dada wa rafiki yako? Si bora nimfanyie yeye mpango, alafu akiwa na Nisha Adela atamkosa mazima na mimi nitakuwa na Adela kwa kuwa Asha kanigomea. Na tatizo kubwa hata Asha anampenda sana Nancy. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Nancy sio wa kushindana naye, hawezi kukosa. Joffrey aliongea. Joffrey, kuhusu urafiki kuwa unafiki sio kweli. Labda nina wazo mbadala la kumpata Adela. Wewe kaongee na Nancy, umwahidi Nisha atampata, na mimi huku niongee na Nisha, nijifanye mjinga kama tumeachana, wawe karibu na Nancy, huku Nancy akijua ni wapenzi. Baadaye Adela akishakata tamaa kumpata Nancy, kwa kuwa Nancy atajua yuko na Nisha, atakupa nafasi, utamuoa na mchezo utaishia hapo. Nisha atarudi kwangu, au unaonaje? Joffrey aliridhika na ushauri ule, wote wakicheka kwa kuwa mchezo upo vizuri sana. Upande wa Asha alikutana na Adela. Hivyo Adela, kwa nini kila kitu changu unataka utumie wewe? Basi Nancy yeye niachie basi, nakuomba tafadhali. Joffrey mbona ni mzuri tu? Asha aliongea. Kwa nini asiwe na huyo huyo mzuri? Nancy ni mwanaume wangu, wewe msahau. Kwanza hajawahi hata kukutamkia kuwa anakupenda, lakini mimi muda mrefu sana kafanya hivyo. Yaani wewe kwa Nancy ni kama maiti isizikwe, isubirie itarudisha uhai. Adela aliongea na kuondoka zake.
Pembeni Nancy aliwasikia lakini hakutokea, alienda zake huku akijisemea, sasa mwanzo wa mapenzi ilikuwa ni lini na nani alianzisha? Wanamgombaniaje mtu ambaye hata hawafikirii? Au ndo kama mimi kwa Nisha. Wakati akifikiria hivyo alikutana na Joffrey, kisha wakaongea. Waliongea hadi mwisho, Joffrey akimhakikishia lazima Nisha awe mpenzi wake, lakini akamwomba kitu. Utakapokuwa naye mwambie hata Adela ajue. Waliendelea kuongea hadi walipomaliza. Kesho yake chuoni, Nancy akiwa amekaa alijisemea mwenyewe moyoni, hatimaye ndoto yangu ya siku nyingi inaenda kutimia sasa. Wakati bado ana mawazo, Nisha alimwandikia ujumbe, naomba break tuongee wawili. Nancy hakuamini, lakini akakubali. Baadaye walikutana na kuongea hadi muda wa kuingia darasani, wakawa tayari ni wapenzi. Japo Nancy hakujua kama anachezewa. Baadaye wakitoka chuoni, Nancy alimfuata Asha na kumnyenyua huku akifurahi sana. Sasa Asha, matatizo yako yameisha, rudisha furaha yako sasa. Una mpenzi mzuri kwa kuwa ana wewe pekee. Nitakuambia baadaye, ngoja nikale kwanza. Akatoka akikimbia kuelekea nyumbani kwao. Asha akifurahi alijisemea, asante sana Mungu kwa kunipatia Nancy. Naahidi sitomkosea, nitakuwa mpenzi bora kwake. Akaingia ndani. Baadaye Nancy akiwa na Nisha kama wapenzi. Nancy alimtembeza kwa rafiki zake kama walivyokubaliana na Joffrey. Alianza kwa Asha. Asha, nilikwambia furahi kwa kuwa kwa sasa Freddy yupo huru, hana mtu. Unaweza kumpata, mimi nishampata Nisha. Asha akiwa analia, kwa hiyo hii ndio ilikuwa furaha yako kumpata Nisha. Asha aliongea kwa huzuni na kuondoka zake na kujifungia ndani. Nisha alijawa na wasiwasi na kuwaza, kwa hiyo tumepanga mpango wetu na wao wana mpango wao. Hapana, Freddy ni wangu. Sasa Asha ananipendaje mimi, mpenzi wa mtu? Nancy aliongea. Nisha akifurahi kusikia Asha kumbe hamtaki Freddy. Akajisemea, Freddy, huwezi kuniacha sawa? Hapana, achana naye wewe, angalia hisia zako zinasemaje. Nisha aliongea akimwambia Nancy. Baadaye wakaenda kwa Adela. Adela aligombana na Nisha. Nisha akakumbuka kuhusu Adela kugombana na wewe usiwaze, baadaye ataujua ukweli kuwa ulikuwa ni mchezo. Hata kama atakuchukia lakini atasamehe. Kwa hiyo ugomvi ukaendelea baina ya Nisha na Adela kwa Nancy. Penzi la unafiki dhidi ya Nancy na Nisha liliendelea kwa muda mrefu sana. Nisha akisubiria hadi Joffrey ampate Adela, lakini Adela aligoma kabisa. Baada ya muda kupita, Nisha alianza kumpenda kweli Nancy kwa kuwa kuna vingi hakuvipata kwa Freddy kama maneno mazuri, ushauri na vingine, lakini kwa Nancy alijikuta anatamani muda mwingi awe naye. Upande wa Freddy aliona ni ujinga, akaamua kumfuata Joffrey na kumwambia mpango autoe, kamisi sana mpenzi wake. Wakati huo Asha aliwasikia, akamtafuta Nancy amwambie, lakini Nancy hakumuelewa kwa kuwa alijua anafanya vile kwa kuwa hata yeye anamtaka. Baadaye kabisa Nancy akiwa na Nisha alitokea Freddy na kuongea, Nisha, njoo tuende. Nisha hakuelewa kwa kuwa alijua mchezo bado unaendelea. Alijibu jeuri, sitaki, tumeshaachana. Nisha aliongea lakini kwa sauti ya unyonge misiri ya mtu anayeongea na wasiwasi. Hapana, mchezo umeisha, Joffrey kashindwa mwenyewe kumpata Adela. Twende. Freddy aliongea. Muda huo Joffrey alikuwa yupo na Adela, mambo yakiwa yanakaribia kuwa mazuri kwa kuwa alikuwa akifikiriwa. Wote walisikia. Hata Nancy alishangaa kwa kuwa ulikuwa ni kama mpango na sio mapenzi ya dhati. Nancy aliamua kuondoka zake. Huku nyuma pia Adela alikimbia akimfuata Nancy kwa sababu kagundua kilichokuwa kinaendelea ilikuwa ni mchezo. Lakini pia Nisha akamfuata Nancy kwa sababu ashaanza kumpenda. Wote walimuita Nisha na Adela bila mafanikio. Nancy alienda hadi kwa Asha na kumwambia.
Yupo tayari wawe wapenzi. Mwanzo Asha hakuamini mpaka alipoona akina Adela na Nisha akajua labda ni kweli. Nancy amegundua uchafu wao. Wawili hao wakaanza mahusiano yao.